Maisha ni changamoto na changamoto huwa zinawapata wanadamu. Wanadamu ni wewe na mimi ambaye unafuatilia mkasa huu. Kwanza kabisa nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza maneno hayo kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Binti ambaye unamuona mbele ya kamera ana mkasa mzito ambao aliupitia, yupo tayari kushare kwako wewe ambaye unamtazama. Katika mkasa wake, chukulia ni sehemu ya kujifunza, sehemu ya somo ambalo kwa dakika chache inaweza ikakusaidia kwenye maisha yako. Mambo vipi?
Oh.
Hivi wakati unatoka mkoani kufika jijini Dar es Salaam, ilikuwa ni kwa mara ya kwanza au ilikuwa ni tayari ulishawahi kufika kabla?
Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza.
Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza. Na kabla ya kufika, ni stori gani ambazo ulizisikia kwamba ukifika Dar es Salaam kuna kitu fulani, au wewe kichwani mwako ulikuwa unahisi Dar es Salaam utakuta jiji la aina gani?
Jiji ambalo ni zuri, kitu kama hicho.
Yaani ni vitu gani ambavyo ulitegemea utavikuta? Ni kwamba utaona vitu gani? Utaona labda magorofa sana, utaona nini? Kitu gani ambacho wewe kichwani mwako kilikuwa kimekujengea kwamba unaisikia Dar es Salaam itakuwa hivi?
Yaani vitu kama majumba haya makubwa ya kifahari, magorofa, bahari hizi, kwenda kuogelea, kitu kama hicho.
Sawa kabisa. Kabla hatujafika mbali, ulivyokuwa unaenda kufanya kazi, ni nani alikupa taarifa au ni nani alikupa dili ya kwamba wewe uende ukafanya hizo kazi za ndani?
Kuna rafiki yangu aliniunganisha. Aliniambia kuna kazi imetokea Dar, niende nikafanye. Kwa hiyo tukawasiliana vizuri mpaka mwanzo wa safari kuelekea huko Dar. Safari yangu nilianza tu vizuri mpaka kufika hapo Dar. Nilipofika stendi, nampigia simu akawa hapatikani.
Yule mwenyeji wako wewe?
Alikuwa hapatikani. Kila nikipiga simu naambiwa namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Kwa hiyo nilitumia muda mwingi sana kukaa stendi nikiwa peke yangu.
Na wakati huo, labda nikusimamishe kidogo, labda wakati huo unaenda Dar kwa mara ya kwanza na umefika Dar es Salaam ukakuta mwenyeji wako hayupo, ulikuwa kipindi hiko ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na umri wa miaka 19.
Miaka 19. Shule ulimaliza au ilikuwa shule kumaliza?
Nilimaliza.
Ulimaliza shule. Kwa hiyo ilikuwa kazi yako kwenda kufanya kazi za ndani, ilikuwa ni kwa mara ya kwanza au ilikuwa tayari ushawahi kufanya kazi za ndani kabla?
Hapana, ndo kwa mara ya kwanza.
Ndo kwa mara ya kwanza.
Ndiyo.
Ehe, tunaendelea hapo sasa. Umefika jijini Dar es Salaam na mwenyeji wako hayupo, hapokei simu. Nini ambacho ulikuwa unakifikiria kwa wakati huo? Ulikuwa katika hali gani? Ulikuwa katika hali ya woga? Ulikuwa katika hali ya kawaida?
Nilikuwa kwa kweli naogopa. Maana ushaambiwa jiji la Dar ni kubwa. Kwa hiyo nilikuwa najiona yani kama yani sijui nipo wapi. Nilikuwa mnyonge kikweli. Nilikuwa naogopa. Yani nilikuwa natia huruma kwa kweli. Niko peke yangu mpweke. Nawaza nani atakayenisaidia kwenye jiji hili, mtu mwenyewe mgeni, sijui chochote. Kwa hiyo hivyo.
Na wakati huo ulikuwa hauna nauli ya kusema labda utapanda tena gari labda urudi tena mkoani?
Nilikuwa sina chochote kwa kweli. Maana hela yenyewe nilikuwa nayo ya akiba nitumia kama hivi kula njiani, nikitegemea mbona nikifika tu stendi mwenyeji wangu yupo. Kwa hiyo kutakuwa kuna shida. Hatimaye ikawa ndio hivyo tena. Nikaanza kuhangaika. Nilikaa, nilikaa. Hatimaye kuna mtu akajitokeza, mdada. Akaniuliza maswali, dada umetokea wapi? Nikamwelekeza kila kitu. Mwenyeji wangu niliotegemea nitamkuta hapatikani. Akaniambia dada usijali, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia mpaka pale utakapopata kazi. Kama utategemea bado utabaki kwenye jiji hili au kama utaondoka utaniambia. Nitajua jinsi gani nikusaidie. Nikaondoka naye yule dada mpaka kwao. Nimekaa siku ya kwanza nipo nyumbani. Yeye alikuwa ni mtu wa kutoka, ila nilikuwa sijui kama anafanya shughuli gani. Siku ya pili Nikasema nimuulize huyu mtu naye kaa naye anafanya shughuli gani, kama na mimi anaweza akaniunganisha, maana nimekuja kwa ajili ya kazi, nisikate tamaa. Nikamuelekeza dada naye kaa naye kwamba na mmoja na shida na kazi. Akaniambia hiyo kazi utaiweza? Nikamwambia ndio nitaiweza. Siku ya kwanza tunapewa kazini, naambiwa yani mimi ni mtu ambaye nimezoea kuvaa mavazi ya heshima. Ila siku hiyo ninavyoambiwa kupewa kazini, niliambiwa nivae nguo fupi.
Nguo fupi.
Nguo fupi. Tuelekee huko kazini. Nikapelekwa kazini, nilikuwa sijui anafanya ni kazi gani. Kufika pale nakuta yani kuna sehemu mnakaa, watu wanakuja wanawachukua.
Wanawachukua kivipi? Yani kwamba hapo tuweke wazi kwamba wanawachukua.
Yani wanawachukua, mnaondoka nao huko, mnaenda kuelewana nao kama mtakaa kwa siku ngapi au kwa nusu saa, unalipwa hela afu unaondoka. Hela unapeleka kwa dada yako, kwa bosi.
Kwa bosi ambaye ni nani sasa?
Ambaye ni dada alioniokota.
Kwa kumbe yeye ni bosi. Na labda wakati mnaenda huko kwamba unasema hela unapeleka kwa huyo dada, manake ulikuwa peke yako au kulikuwa na watu wengine ambao wote mlikuwa mnapeleka kwa huyo dada ambaye wewe ndiye aliyekuchukua, aliyekupa msaada?
Kuna wenzangu niliwakuta. Kuna wengine niliwakuta, kwa hiyo nikaungana nao. Tupo tu wengi. Kwa hiyo tukawa tunatoka tu usiku, tukirudi asubuhi tunalala, tunapumzika, jioni tena kazi inaendelea.
Na wewe sasa kwa mara ya kwanza ina maana ukaona mazingira ya kazi ndio yapo hivyo kwamba mnachukua, mnaenda huko, kama mtu atakuja atakuchukua, mtaenda huko, hela unapeleka huko. Kwa mara ya kwanza ulichukulia kawaida au ilikuwaje? Yaani kwamba wewe uliona tu sawa tu kwa sababu umekosa kazi au ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza nilichukulia tu kawaida. Nilichukulia tu kawaida kwa sababu nilikuwa ni mgeni, sielewi mwelekeo wote, kwa hiyo nikaona tu ni kawaida. Niendelee tu na kazi.
Na wakati huo sasa kwa siku labda unaweza ukaenda huko yani na ukapata hao watu wateja wangapi kwamba kwa siku moja?
Hata watatu.
Hata watatu. Kwa hiyo kwako ikawa tu kawaida tu.
Kwangu ilikuwa ni kawaida, ila japo napata maumivu makali kwa sababu sijazoea mambo kama hayo. Nikaa tu navumilia. Hakuna namna. Maana dada ukimwambia hivi na hivi, ukimwelekeza hizi kazi siwezi, anakwambia ndo maisha mazuri, ndo nataka hivyo, sio watu wanapendeza, sio hivi na hivi. Kwa hiyo nikaa kidogo navumilia.
Mtazamaji wangu, nadhani unaelewa kitu kwamba sio kila kitu lazima tukiweke wazi. Wewe mwenyewe kutokana na maadili ya serikali na maadili ya jamii zetu za Kitanzania hatuwezi kusema kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika, lakini nadhani wewe ni mtu mzima ambaye unaitazama video hii utakuwa umejua ni kitu gani dada alichokuwa anakifanya. Hatuwezi kuweka wazi kila kitu kutokana na maadili ya sisi wa Afrika. Kwa hiyo sasa, wakati unafanya hiyo shughuli, lengo lako kubwa lilikuwa ni nini? Kwa sababu tayari ulikuja ufanye kazi za ndani, kazi za ndani zikawa hivyo changamoto. Sasa umepewa hiyo kazi mpya ambayo sio nzuri, haukuitegemea kuifanya kabla. Lengo lako ulikuwa ufanye kwa manufaa gani?
Lengo langu nilikuwa nataka tu nipate hela. Nimtumie tu mamangu maana alikuwa mgonjwa.
Na wakati unafanya hivyo kwamba ulitegemea utafanya kwa kipindi fulani uache au mpaka kiasi hicho kipatikane?
Nilikuwa nategemea tu nitafanya tu kwa muda. Maana mwenyewe nilikuwa hiyo kazi siwezi kwa kweli. Ila nilikuwa tuna force hivyo hivyo ili nipate hela mamangu apate kupona. Ndio hivyo.
Ehe, sasa baada ya kuwa tayari umekuwa huko, upo na huyo dada yako ambaye yupo kama ndio bosi, ambaye unaenda huko kila ukienda kiasi ambacho unampelekea yeye ndo anakupa. Kwa labda mtu mmoja ulikuwa ni kiasi gani ambacho unalipwa?
Inategemeana, mwingine anaweza kupa 50, mwingine laki.
Kwa hiyo katika hiyo 50,000, katika hiyo 100,000 unapeleka shilingi ngapi na wewe unapewa shilingi ngapi?
Kwa mfano nikipata watu watatu, nikampelekea hata 150,000. Basi mimi ya kwangu anaweza kanipa hata 70.
70,000. Ni hela nyingi sana 70,000.
Kiasi.
Sio kiasi, ni hela nyingi. Kabla ya hapo uliwahi kuwa umefanya kazi yote au biashara yote ambayo ikakuingizia kipato kama hicho?
Hapana, kwa kweli. Labda kwa huko kijijini, huko nyumbani. At least kidogo nilikuwa napata, ila kwa hiyo hela nilikuwa napata kweli ni kubwa, na wenzangu walikuwa wananionea wivu tofauti na wao. Ila mimi nilikuwa nalipwa hela kubwa.
Kwa nini labda wewe ulikuwa unalipwa hela kubwa, wengine walipwa hela kidogo?
Kwa sababu nilikuwa napeleka hela nyingi.
Yaani sasa kwamba sasa kwa nini labda ulikuwa unapewa wewe hela nyingi sasa, yani kwa nini labda hao wateja wanakupa wewe hela nyingi, labda kwamba au viwango vipo sawa au inakuwa?
Sijajua kwa kweli, si ni nyota, sielewi.
Ah, ni nyota au uzuri. Eti.
Kidogo.
Mtazamaji wangu, nadhani kuna kitu ambacho utakuwa unakipata. Tunaendelea kupiga stori na dada hapa ambaye alipitia wakati mgumu.